Amen.
Amen.
Tuketi chini na tupige Yesu makofi mazuri kwa sababu yeye ni mwema katika jina la Yesu.
Nĩ tũikare thĩ na tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega nĩ tondũ we nĩ mwega.
Maandiko ya kitabu cha Danieli 3,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3,
maandiko ya kitabu cha Danieli 3, mahali ambapo tumekuwa tukisoma Danieli 3, tuanzie tu aya 16
Danieli 3, harĩa tũkoretwo tũgĩthoma. Danieli nĩ 3, twambĩrĩrie mũhari wa 16 Nginya 19.
mpaka 19. Danieli 3 Danieli 3 aya 16
Danieli nĩ 3, kuma mũhari wa 16
mpaka aya 19.
Nginya mũhari wa 19.
Atukuzwe Yesu. Bado tunasema Mungu wetu anaweza, lakini tunataka kuingia kwa kiwango kingine,
Nĩ tũrauga Ngai witũ nĩ ahotaga, no nĩ tũrenda kũingĩra kĩwango-inĩ kĩngĩ,
ya kwamba pamoja na uwezo wa Mungu kuna jambo lingine anafanya ambalo tayari tumeliona, ambalo tayari tumelisikia na tunalisisitiza leo ya kwamba Mungu huyu aliye na uweza habaki tu na uweza, anautumia huo uweza kwa sababu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
hamwe na ũhoti wa Ngai kwĩna ũndũ ũngĩ areka, ũndũ ũrĩa tuonete, ũndũ ũrĩa tũiguĩte, na tũgathiĩ na mbere kũũthingata Ngai ũyũ ũrĩa wĩna ũhoti ndaraikara na ũhoti, ahũthagĩra ũhoti ũcio nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa hivyo Danieli ni 3, tusome kuanzia aya ya 16 mpaka ya 19 na tutabarikiwa.
Danieli nĩ 3, kuma mũhari wa 16 nginya 19, Na nĩ
Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. For that if that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. Hiyo ndio nataka ushike sana, ya kwamba he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship our gold image which you have set up. Verse 19. Then Nebuchadnezzar was full of fury, and the expression of his face changed toward Shadrach, Meshach, and Abednego. He spoke and commanded that they heat the furnace 7 times more than it was usually heated. And he commanded certain mighty men of valor who were in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and cast them into the burning fiery furnace. Then these men were bound in their coats, their trousers, their turbans. God. Nataka usome aya ya 16 na usome aya ya 19 na usome aya ya 25. These three verses only. 16, 19 and 25.
Nitasoma. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kile ambacho nataka uone siku ya leo ni ya kwamba tumekuwa tukisema ya kwamba Mungu wetu anaweza.
Ũndũ ũrĩa ngwenda wone ũmũthĩ, tũkoretwo tũkiuga ũũ, Ngai witũ nĩahotaga.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na tumejifahamisha kupitia kwa neno la Mungu na tumeyaona maandiko mengi katika majira haya, na sisi wenyewe tumekutana na mambo ya maisha haya
Na tukamenya kũgerera kiugo kĩa Ngai, na tukona maandĩko maingĩ mahinda-inĩ maya, na ithuĩ ene tũgacemania na maũndũ matukũ-inĩ maya
ambayo yametupa ufahamu wa uweza wa Mungu.
Marĩa matũhete ũmenyo wa ũhoti wa Ngai.
Atukuzwe Yesu. Na siku ya leo asubuhi hii, wapendwa, kwa sababu ya kile Bwana anafanya, sasa hatuna shaka ni ya kwamba Mungu anaweza.
Na ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai areka, nganja Ahotaga.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ya kwamba Mungu ametufikisha umbali huu na tumepata ufahamu ya kwamba kuna uwezo ambao Mungu ako nao ambao yeye hutumia kubadilisha maisha yetu.
Ngai atũkinyĩtie ũraihu ũyũ, ũmenyo ũyũ, twĩna ũhoti Ngai enaguo Itu.
So hadithi ambayo tumekuwa tukisoma, Biblia inasema ya kwamba wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walijaribiwa,
Rũgano rũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma, maandĩko makauga mahinda marĩa Shadraka, Meshaki na Abednego mageririo,
wakaambiwa ya kwamba kama hawatainamia miungu ya sanamu
makĩrwo okorwo matikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano
na kama sauti za tarumbeta zitakapopigwa
na mĩgambo ya tarumbeta yahuhwo na mage kũinamĩrĩra, nĩ megũikio mwaki-inĩ na nĩo megũtuĩka kũninwo.
na wakose kuinama, watawekwa kwa moto. In other words, wataangamizwa. Sio kuwekwa kwa moto tu, ni kuangamizwa, ni kumalizwa.
To gũikio mwaki-inĩ, nĩ kũninwo biũ, nĩ kũninwo kabisa.
Mfalme alikuwa ameamua na alikuwa amekasirika sana, na alipowauliza wakamwambia hawana haja ya kujibu mambo haya, sababu kama mfalme ameamua, yeye afanye anavyotaka, sababu wao wanaufahamu
Na mũthamaki nĩ atuĩte itua na nĩ arakarĩte mũno, na rĩrĩa moririe makĩmwĩra matirĩ na gũcokia, nĩ tondũ okorwo mũthamaki nĩ atuĩte we eke ũrĩa ekwenda, nĩ tondũ o mena ũmenyo
ya kwamba kuna Mungu wao ambao wamekuwa na yeye na wanamjua ana uwezo.
kwĩna Ngai wao ũrĩa akoretwo nao na nĩ moĩ ena ũhoti.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
So wakamwambia mfalme, wewe fanya unavyotaka, hatuna haja ya kusema jambo lolote, lakini kile tutakwambia ni ya kwamba Mungu wetu anaweza.
Makĩra mũthamaki, we ĩka ũrĩa ũkwenda, tũtirĩ na ũndũ wa kuga ũndũ o wothe, no ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩ Ngai witũ nĩ ahotaga.
Na jambo la pili ambalo nataka uelewe leo,
Ũndũ wa kerĩ ngwenda ũmenye ũmũthĩ,
ya kwamba hawakubaki kwa ufahamu wa uweza wa Mungu.
matiatigarire na ũndũ wa ũmenyo wa ũhoti wa Ngai.
Sehemu ya pili ya neno hilo,
Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa kiugo kĩu,
baada ya kumwambia mfalme ya kwamba Mungu anaweza, walimwambia Mungu atatusaidia.
thutha wa kwĩra mũthamaki Ngai nĩ ahotaga, mamwĩrire ũũ, Ngai nĩ egũtũteithia.
So sio uwezo tu wa Mungu, lazima uondoke sasa kwa kiwango
To ũhoti wika wa Ngai, no nginya wehere mũigana-inĩ
cha ufahamu wa uweza wa Bwana, uingie kwa kiwango cha uhakika wa msaada wake.
wa ũmenyo wa ũhoti wa Ngai, ũingĩre mũigana-inĩ wa ũteithio wake.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hebu sikia Biblia inasema nini
Ũrĩa maandĩko marauga
katika aya 17, Danieli 3.
mũhari wa 17, Danieli 3, maandĩko makauga,
Biblia inasema hivi. Sikia vile Biblia inasema. Turudi tu kuanzia aya 16. Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. Is able to deliver us from the burning fiery.
anaweza kutuokoa kutokana na tanuru la moto liwakalo.
That one we know.
Hilo twajua, tuna ufahamu.
We have the information. Lakini part 2 yake inasema,
Ya inasema
after his ability, anasema, and he will deliver us from your hand.
naye atatuokoa na mkono wako, naye atatukomboa.
He will deliver us. He is not only able,
Hawezi tu,
he will do it.
atafanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua maisha haya wapendwa, tumefika mahali ambapo tunasemaga tu Mungu anawe.
Mũtũrĩre ũyũ rĩ, tũkinyĩte handũ tugaga Ngai nĩ ahotaga.
Asifiwe Yesu. Kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo Jehova ametenda.
Amen. Nĩ tondũ tuonete maũndũ maingĩ marĩa Jehova Ngai ekĩte.
Yeye ndiye aliumba mbingu na dunia, na tumeona kama sasa mambo ambayo yametendeka.
We nĩwe ombire igũrũ na thĩ. Ta rĩu rĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte, andũ aingĩ nĩ moĩ Ngai nĩ ahotaga.
Wengi wanajua Mungu anawe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini nimekuja nikwambie, he is not only able, he will do it.
Njũkĩte ngwĩre, yeye hawezi tu, atafanya.
Amen. I have come to say to us today, God will do it.
Amen. Nimekuja kusema kwetu leo, Mungu atafanya.
Hallelujah.
Amen.
He is not only able.
Yeye hawezi tu.
Baada ya Mungu kuwa na uweza, nimekuja kukupa uhakika.
Thutha wa Ngai gũkorwo na ũhoti, njũkĩte ngũhe ũma, to ũhoti wĩ wika, Mungu atafanya.
Sio uweza peke yake, Ngai nĩegwĩka. Nimekuja kukuambia, prepare yourself to see the hand of God.
Njũkĩte ngwĩre, jitayarishe kuona mkono wa Mungu.
Prepare yourself to see a miracle.
Jitayarishe mwenyewe kuona muujiza.
God, Shadrach wanasema, our God is able and he will deliver.
Makauga Mungu wetu anaweza, naye atatukomboa.
In other words, tunamtarajia.
Kwa neno lingine nĩ tũramwĩrĩgĩrĩra.
Unajua
Nĩũĩ
watu wanaweza.
andũ nĩ mahotaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
So you know people are able.
Unajua watu wanaweza, kuna mambo wanaweza kufanya.
There are things they are able to.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna kitu watu wanaweza?
Kwĩna ũndũ andũ mahotaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
For example, si kuna kitu wewe unaweza?
Kwa mfano, Kwĩna ũndũ ũhotaga.
Ama for example mimi si kuna kitu ninaweza?
Ona ni kwĩ ũndũ ũhotaga na nĩ ũĩ.
Si unajua? Kuna kitu pastor nawe?
Kwĩna ũndũ ũĩ.
Lakini nikuulize, unanitarajia
No nĩ ũranjĩrĩgĩrĩra
nikufanyie kitu?
Ngwĩkĩre ũndũ? Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Si tuelewane?
Tũiguane.
Si kuna watu wakubwa?
Kwĩna andũ anene.
Tulikuwa mahali Jumapili na viongozi.
Twarĩ handũ kiumia Na atongoria.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na tukasema kuna wanadamu wanaweza.
Tukiuga ũũ, Kwĩna andũ mahotaga.
Ah.
Ĩĩ.
Kuna watu Na wengine ni wa familia zetu.
Kwĩna andũ mahotaga. Na angĩ nĩ a bamĩrĩ citũ.
Na tumechukua majina yao ili ya kwamba tukiwataja watu waone uwezo wa.
Na tũkoya marĩtwa mao nĩgetha twamagweta Andũ mone ũhoti wao.
Lakini wapendwa, tumegundua tumewachiwa majina, uwezo wao haututarajii.
No tũkamenya ũũ, no nĩ tũtigĩirwo marĩtwa, ũhoti wao Ndũratwĩrĩgĩrĩra.
Tunapitia shida wakiwa na utajiri, Tunapitia shida wakiwa na mambo makubwa, lakini wanaweza, lakini hatuwatarajii.
Tũragerera thĩna mena ũtonga. Tũragerera mathĩna mena maũndũ manene. No nĩ mahotaga. No tũtiramerĩgĩrĩra.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lakini Mungu wetu anaweza na atatenda.
No Ngai witũ nĩahotaga Na nĩekaga.
Anaweza na atatenda.
Nĩahotaga Na nĩegwĩka.
Anaweza na atatenda.
Na nĩegwĩka.
Nimekuja nikwambie Ngai nĩegũka.
Mungu atakuja.
Ti ũndũ wa ũhoti wake tu, no nĩ ũndũ wa gũka gwĩka.
Si kwa sababu ya uwezo wake tu, lakini wakuja kufanya.
Ũrĩa we ahotaga gwĩka. Nimekuja kusema God will come.
Anaweza kufanya. Njũkĩte kuga Mungu atakuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, Umeishi maisha ya kusherehekea uweza wa Mungu kwa wale watu wengine.
Thikĩrĩria. Ũtũrĩte mũtũrĩre wa gũkenerera ũhoti wa Ngai Kũrĩ andũ angĩ.
Nimekuja nikwambie leo, Ngai nĩegũka.
Njũkĩte ngwĩre ũmũthĩ, Mungu atakuja.
I have come to say to you, there is a day theuri that is ahead of you.
Nimekuja kwako, kuna siku theuri ambayo mbele zako Kwĩna mũthenya waku.
Kuna siku yako. Oh, hallelujah.
Amen.
Kuna siku yako ambayo iko hapa mbele, ambayo uweza wa Bwana utadhihirika katika maisha yako.
Kwĩna mũthenya waku ũrĩa wĩ haha mbere, ũrĩa ũhoti wa Ngai ũkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
Nimekuja kusema kuna siku yako, kuna siku yako, yale unayapitia, uweza wa Jehova utadhihirika katika maisha yako.
Njũkĩte njuge, kwĩna mũthenya waku. Kwĩna mũthenya waku. Marĩa ũragerera, ũhoti wa Jehova nĩũkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
Kile unangojea Bwana atatenda.
Kĩrĩa wetagĩrĩra, Ngai nĩegwĩka.
Kile unapitia Bwana atasuluhisha.
Kĩrĩa ũragerera, Ngai nĩekũrehe anja.
Nimekuja kusema anaweza, atatenda.
Njũkĩte kuga nĩahotaga Na nĩegwĩka. Amen.
So hatuwezi kubaki na ufahamu wa uwezo tu.
Tũtingĩtigwo tu na ũmenyo Wa ũhoti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, unajua tumeangalia wanadamu na tukafikiria Mungu ni kama watu.
Endwa, nĩ tũrorete andũ na tũgeciria Ngai Nĩ ta andũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tunafurahia uwezo wa watu ambao hauna msaada kwetu.
Tũgakenerera ũhoti wa andũ Ũrĩa ũtarĩ na ũteithio kũrĩ ithuĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ushawahi kuangalia mtu unasema na afadhali ningekuwa fulani?
Endwa, Wanarora mũndũ ũkauga nĩ kaba ũngĩhana take.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakutana na mtu na kishopping.
Ũgakora na mũndũ wĩna ekĩte shopping nene.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi naendaga supermarket kununua vitu vya wholesale.
Nĩ thiaga supermarket kũgũra indo cia wholesale.
Alafu unakutana na mtu ambaye si wa duka, mtu ambaye si wa biashara, amebeba troli
Ũgacona mũndũ ũtarĩ wa nduka, mũndũ ũtarĩ wa biacara, akuĩte trori
iko na vitu nyingi kuliko zako za biashara.
Ĩna indo nyingĩ gũkĩra ciaku cia biacara.
Ai, anapeleka nyumbani, ziwekwe nyumbani zikakuliwe.
Agatwara mũciĩ, Cigwo mũciĩ cirĩo.
Alafu ninasema sasa huyu amepeleka nyumbani, mimi natafuta za biashara.
Ũyũ aratwara mũciĩ, niĩ ndĩraruta cia biacara.
Kwa hivyo huyu ako zaidi yangu.
Ũyũ makĩria makwa.
Anapeleka vitu zangu za biashara kwake zikakuliwe.
Aratwara indo ciakwa cia biacara Gwake mũciĩ ikarĩo.
Ninaanza kusema afadhali ningekuwa kama huyu, afadhali uwezo wake ungekuwa uwezo wangu.
Nĩ kaba ingĩrĩ mũndũ Kaba ũhoti wake Ũngĩtuĩka ũhoti wakwa.
Nimekuja nikwambie leo, hata wanadamu wasipoachilia uwezo wao kwa maisha yako, nimekuja nikwambie Jehova ataachilia uwezo wake kwa maisha yako, abadilishe hali zako.
Njũkĩte ngwĩre ũmũthĩ, Andũ matangĩrekereria ũhoti wao kwa mũtũrĩre waku. Njũkĩte ngwĩre. Jehova nĩekũrekereria ũhoti waku wake kwa mũtũrĩre waku.
Nimekuja kusema pamoja na maisha yako, uwezo wa Jehova rĩu nĩegũka.
Nĩekũgarũra maũndũ maku. Njũkĩte kuuga hamwe na mũtũrĩre waku, ũhoti wa Ngai Atakuja.
Ndegũtũra amenyekaga arĩ ona ũhoti, rĩu nĩegũka.
Yeye atajulikana. Atakuja.
Ninasema rĩu nĩegũka.
Ndauga ũũ, Sasa atakuja.
Sasa wakati wa Mungu wakuja kujioneshana, wanasema our God is able and he will.
Rĩu mahinda ma Ngai magũka kwĩonania, makauga ũũ, Mungu wetu anaweza na Atafanya.
Unajua mfalme angebakishiwa pale pa he is able,
Atafanya. Mũthamaki nĩangĩatigĩirwo harĩa nĩahotaga, Angĩaugire nĩ njũĩ, Najua.
hata angesema I know, I know. Mimi hakuna mtu hajui Mungu anaweza, lakini si wengi wanajua anaweza kuja.
Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai nĩahotaga, no ti aingĩ moĩ No ahote gũka.
Wapendwa, watu wanakuangalia, wanaona maisha unayoyaishi.
Andũ magakũrora, Makona mũtũrĩre ũratũra.
Ukiwaambia Mungu atakuja, wanashindwa atapitia wapi.
Ũngĩmera Ngai nĩegũka, Makarigwo ekũgerera kũ.
Gwaku gũtirĩ njĩra, Gwaku gũtirĩ kĩene.
Hakwa kuna Hakuna.
Ninakuja nikuambie, Jehova akija, wote wataona.
Njũkĩte Jehova oka.
Biblia inasema Mungu alipoanza safari ya kutembea kwa maisha ya Shadrach, Meshach na Abednego ilionekana.
Othe nĩ makona. Ngai ambĩrĩria rũgendo wa gũcera. Shadrach na Meshaki. Nĩ kwamenyekire.
Biblia inasema mfalme akakasirika.
Maandĩko makauga mũthamaki Akĩrakara mũno.
Eh?
Ndio.
Na unajua mfalme ni mfano wa mapepo ambayo yanatuinukiaga wakati mwingine yakikutazama yanakasiri.
Mũthamaki nĩ mũhiano wa maroho moru marĩa matũkagĩrĩra. Mahinda mangĩ akũrora makarakara.
Na Biblia inasema akakasirika,
Maandĩko makauga akĩrakara, akiuga ũũ,
akasema moto uwashwe mara saba zaidi.
Mwaki wongererwo maita 7.
Na pengine huko kwa moto ambao umewashwa mara saba zaidi, pengine uko ndani ya jambo ambalo limewashwa mara saba zaidi.
Na rĩngĩ kũu mwaki-inĩ kũu gwakĩtio rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũndũ ũrĩa wakĩtio maita 7.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba mfalme akaamurisha
Maandĩko makauga ũũ, mũthamaki akĩathana Mwaki rĩrĩa wakirio maita 7.
moto ulipowashwa mara saba. Imagine mtu akawafanya aibu.
Ngai akĩmaconora.
Hapana, mfalme akafanya watu wa Mungu aibu.
Ngai mũthamaki agĩka andũ a Ngai
Biblia inasema akawafunganisha manguo zao.
Akĩmohithania hamwe na nguo ciao.
Imagine. Akawa anafunga rongi na rongi,
Akĩohania mũbuto na mũbuto, Shati na shati ũrĩa Ona Ndarĩ na gĩtĩo.
anafunga shati na shati, hata hawezi kutumia pingu, hana heshima. Akawashikanisha na manguo yao,
Akĩmanyitithania na nguo ciao.
Akarudi akatafuta watu, the mighty men
Agĩcaria andũ arĩa mena hinya mũno arĩa marĩ a ũhoti wake.
ambao ni wa army yake, wakawachukua juu watu wanne.
Makĩmoya na igũrũ andũ ana.
And don't forget Shadrach, Meshach na Abednego
Usisahau Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli rĩrĩa maingĩrire kwa Nebukadneza nĩ mageririo,
na Danieli wanapoingia kwa Nebukadneza walijaribiwa, sababu Nebukadneza alikuwa anasema hawa hawajafika kimo cha watu ambao nataka wanitumie, Wanitumikie, wakawekwa mahali.
nĩ tondũ Nebukadneza augaga aya rĩ, matikinyĩte harĩa handũ arĩa nyendaga mandungatĩre, makĩigwo handũ maheo irio
wapewe chakula na wakaletewa mvinyo na nyama za mfalme.
Na makĩheo kĩndũ gĩa kũnyua na nyama cia mũthamaki.
Wakasema Wakaambia yule ambaye alikuwa ni kiongozi wao, mkubwa wao, utukubalie tusikunywe hii,
Makĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wao, twĩtĩkĩrie tũtikanyue ici,
utujaribu kwa siku 10, utupe mamboga peke yake.
ũtũgerie thikũ 10, Ũtũhe mboga ciĩ wika.
Na Biblia inasema baada ya siku 10, Biblia inanakiri inasema walipokuja kuangaliwa they were 10 times better.
Na maandĩko makauga, thutha wa thikũ 10, maandĩko makandĩka makauga rĩrĩa mokire kũrorwo Walikuwa mara 10 bora zaidi.
So hautazamia kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego ni watu webamba,
Ndũracũthĩrĩria wone marĩa andũ ahĩnju,
ni watu walio zaidi ya wengine wote.
Nĩ andũ me makĩria ma arĩa angĩ othe.
Na hapo ndipo shida ilikuwa inatokea.
Na hau nĩho thĩna waumagĩra.
These were better in everything. Marĩ andũ ega maũndũ-inĩ mo,
Walikuwa wazuri katika mambo yote, hata katika sura yao,
even in their stature, lakini walifungwa na manguo, wakatupwa kwa moto.
no makĩohanio na nguo ciao, Magĩikio mwaki-inĩ.
Biblia inasema walipotupwa,
Maandĩko makauga rĩrĩa maikirio,
there was an observation.
Kulikuwa na waangalizi wengine.
Mfalme alitazama
Mũthamaki akĩrora Kwĩ maũndũ onire.
na kuna mambo aliona. Nataka nikwambie mambo hayo matatu tumalize.
Ngwenda ngwĩre maũndũ macio matatũ Tũrĩkie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Observations za mfalme.
Kuangalia kwa mfalme.
Number one, alipotazama, waliposhikwa wote, they were three.
La kwanza, rĩrĩa arorire, rĩrĩa manyitirwo othe, Walikuwa watatu.
Hallelujah.
Amen.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu.
Walipowekwa kwa moto, walikuwa watatu.
Rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ, Marĩ atatũ.
Mfalme alipotazama aliona wanne.
Rĩrĩa mũthamaki arorire, Onire andũ ana.
Observation number one,
Kuangalia kwa kwanza,
alipotazama kwa moto, walikuwa amesema there were three, but I have seen four.
rĩrĩa acũthĩrĩirie mwaki-inĩ, akiuga marĩ atatũ, Lakini sasa nimeona wanne.
And I have come to say to you, you are not alone.
Nimekuja kwako, Wewe hauko peke yako.
Wakati Mungu anakuja kutenda,
Rĩrĩa Ngai okaga kũhingia, We nĩ aceraga.
yeye hutembea. Wakati wa Mungu kuja kutenda,
Mahinda ma Ngai magũka gwĩka ũndũ, Wewe yeye anakuja.
we niwe ũkaga. Wamesema our Lord will deliver us.
Maugĩte ũũ, Mungu wetu atatuokoa.
And for sure he has come.
Awana uhakika atakuja.
Hapana. Na mafio nĩokire.
Hakika alikuja.
Ngai no ahote na nĩ egũtũhono.
Mungu anaweza Na tuokoa.
Na kitu kia mbere, mfalme alipofungua macho aliona watu wangapi?
Na la kwanza, mũthamaki arahingũrire maitho, Akiona andũ aigana?
Nataka nikwambie hivi, wakati wa Mungu kutenda, yeye huja.
Ngwĩre ũũ, mahinda ma Ngai makũhingia, ye we nĩokaga.
Ngai nĩokaga.
Yeye huja.
Ndakwĩra ma Ngai nĩokaga.
Mungu kuja.
Ngai, Mungu mwenyewe huja.
Ngai we mwene nĩokaga.
And when, the, when, when the king saw, he saw four men.
Wakati mfalme aliona, aliona watu wanne.
I come to tell you today, in the doings of God, Mungu mwenyewe atakuja.
Nimekuja nikwambie leo, katika matendo ya Mungu, Mungu mwenyewe anakuja.
It is the time of God to appear himself in your life.
Ni wakati wa Mungu kuonekana na kujidhihirisha mwenyewe katika maisha yako.
Na Biblia inasema huyu wa nne ni kama mwana wa Mungu.
Maandiko huyu wa kana rĩ Nĩ ta mwana wa Ngai.
Na unajua in Old Testament, hii ni agano ji agano la kale, na huyu anayeonekana, it is like the son of who is the son of God?
Katika Agano la Kale, Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na ũyũ ũronekana rĩ ni kama mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus himself, the deliverer.
Yesu Kristo mwenyewe, mkombozi.
Let me tell you, beloved, even in the Old Testament, Jesus was still the deliverer.
Nikwambie mpendwa, hata katika Agano la Kale Yesu alikuwa bado mkombozi, alikuwa mwamba aliyekuwa na wana wa Israeli.
He was the rock that went with the children of Israel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even in the Old Testament, Jesus was the deliverer.
Hata katika Agano la Kale Yesu alikuwa mkombozi na amekuja kwenye shida yao.
And he has come in their problem. And I've come to say to you today, our Lord Jesus is coming.
Na nimekuja nikwambie leo, Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Oh yes.
Anakuja kwa shida zako.
Nĩokaga mathĩna-inĩ maku.
He will do by coming.
Atatenda Kwa kuja.
So anasema nikaona watu wanne.
Akauga ũũ, Ngiona andũ ana.
And I've come to say to you, you are not alone.
Nimekuja nikwambie, hauko peke yako katika majira haya ya Mungu wetu anaweza, atatenda kwa kukuja.
In this season of our God is able, he will do by coming. I declare in the name of Jesus. May you see the Lord.
Natangaza kwa jina la Yesu na uone, na uone Bwana.
May you see the Lord. Mimi nakuombea ufungue macho.
Ndakuhoera ũhingũke maitho.
Naomba siku ya leo uone mtembeleo.
Ndahoya ũmũthĩ wone gũcererwo, Ngai agũcerere Na njĩra ĩyo ya ũhũthũ waku.
Mungu akutembelee katika njia hiyo ya udhaifu wako. Mungu akutembelee.
Ngai agũcerere.
Uwepo wa Jehova mwenyewe.
Ũhoti wa Ngai guo mwene.
Reke ngwĩre. Let me tell you something.
Nikwambie, nikwambie jambo, watu wanaweza ona Mungu katika maisha yako.
People can see God in your life. Yes.
Ndio.
Wanaweza kuangalia waone Mungu kwa sababu wanajua kile umepitia.
No marore mone Ngai Nĩ tondũ nĩ moĩ marĩa ũgereire.
I declare in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu,
The time for people to see God in your life.
wakati wa watu kuona Mungu katika maisha yako, Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Natangaza kwa jina la Yesu. Andũ nĩ megũtiga kugaga ũkoragwo wĩ wika.
watu wataacha kusema ni peke yako.
A time is coming when the Lord is appearing in your life now, coming to do something in the name of the Lord.
Wakati waja, wakati Mungu ataonekana maishani mwako sasa, akija kutenda jambo katika jina la Bwana.
Wale walisema uko peke yako watamuona Jehova akikutembelea kwa njia isiyo ya kawaida.
Arĩa maugaga wĩ wika nĩmekuona Jehova Ngai agũcerere.
Natangaza leo, the Lord is coming.
Ndaria ũmũthĩ, Bwana anakuja, Bwana anakuja.
The Lord is He is not only able,
Hawezi tu, atatenda kwa kukuja.
he will do by coming. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, nikisemekana ni mimi nitafanya jambo,
Nĩũĩ ingĩtuĩkana niĩ ngwĩka ũndũ, lazima nionekane.
I must appear. Ah?
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Every doer must appear.
Mtendaji wowote huonekana.
If God will do it, he must do what?
Iwapo Mungu atatenda, lazima afanye nini?
He must appear.
Lazima aonekane kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus. The Lord will appear.
Mungu ataonekana.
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 Hallelujah.
Amen.
Ngai nĩekuoneka.
Mungu ataonekana.
Acio makuonaga.
Wale wanaokuona.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mimi nafurahia hadithi za ng'ang'a zinazonenwa kwa kijiji.
Ndĩrakena Rũgano rwa ng'ang'a rũrĩa rwario itũũra-inĩ.
Hallelujah. Andũ aingĩ arĩa mararia ciake marauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩokĩte, tondũ ũyũ ti ng'ang'a ũrĩa tuoĩ.
Watu wengi wanaonena juu yake wanasema Mungu amekuja kwa sababu huyu si ng'ang'a tuliyemjua.
Ngai nĩokĩte tondũ ũyũ ti ng'ang'a ũrĩa tuona.
Mungu ameshakuja kwa sababu huyu si ng'ang'a tuliyemjua.
No okĩte. Ngai nĩokĩte. Ndatangatha ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩegũka nĩgetha ambĩrĩrie kuoneka na maitho ma andũ.
Natangaza leo maishani mwako, Mungu atakuja ili aanze kuonekana na macho ya watu.
Watu wataona wale walikungoja uishe, arĩa maretereire kĩhiko gĩaku gĩthire, arĩa matereteire biacara yaku ĩthire, arĩa maretereire ciana ciaku ithire.
Andũ nĩ mekuona arĩa metagĩrĩra ũthire, waliongojea waliongojea biashara yako ishe.
Ngai nĩ aroka.
Mungu anakuja.
Oh, Ngai nĩ aroka.
Mungu anakuja.
Ngai nĩ aroka.
Mungu anakuja.
Ngai nĩaroka.
Mungu anakuja.
Na oka rĩu nĩekuoneka.
Na akija ataonekana.
Biblia inasema and he saw.
Maandiko makauga Na akaona.
Na akauliza, githĩ tũtikirie atatũ?
Na akĩũria atĩrĩrĩ, Si tuliwaweka watu watatu?
Ndĩrona andũ ana.
Ninawaona watu wanne.
Na andũ ake makwĩra atĩrĩrĩ, counselors makĩmwĩra, O king, It is true.
Nao watu wake wakasema, wale washauri wake wakamwambia, ewe mfalme, ni kweli.
It is true. Hata sisi tunaona.
Ona ithuĩ nĩ tũrona.
Natangaza wataona.
Ndaria nĩmekuona.
Wataona.
Nĩmekuona.
Wataona.
Nĩmekuona.
Mmoja atawambia, nĩ ndĩrona wega.
Mmoja akasema, ninaona mzuri, huyu ni fulani.
Ũyũ nĩ ng'ania. Na wale maugaga atĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũrona.
Wengi wakasema tunaona.
Nĩ gũkira tũkirĩte.
Ni kunyamaza tunanyamaza.
Ngai nĩacerete.
Mungu ametembea.
Hallelujah. Wataambiana na itaonekana.
Makirana Na gukionekana.
Wacha niseme hivi, kuna wengi wenyu katika haya madhabahu, and I feel it in the spirit.
Niseme hivi, kwina aingĩ anyu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nasikia katika roho, nĩ ũkomborete nyũmba mũno, na thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ wĩrirĩirie gũtũũra Handũ haku.
Umekomboa nyumba sana, na ndani ya moyo wako umetamani kuishi mahali pako. Siku ya leo natangaza Mungu wa mbinguni ajengae manyumba kwa sababu ya watu wake atakutembelea.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndaria Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wakaga nyũmba nĩ tondũ wa andũ ake Na agũcerere.
Natangaza kuanzia sasa, safari yako ya kuondoka kwa nyumba ya kukodisha imefika mwisho.
Ndaria kumania rĩu, rũgendo rwaku rwa kwehera thĩinĩ wa nyũmba ya gũkomborwo nĩ rwakinya mũthia.
Safari imeanza ya kukuondoa.
Rũgendo nĩ rwanjĩrĩria rwa gũkweheria.
Natangazia wanaokodisha, your time of coming out of that house has started.
Ndarĩria arĩa makomborithagia, wakati wa kutokea wa kutoka nyumba ya kukomboa Umeanza. Amen.
Kuna wengine wanaishi mahali
Kwĩna angĩ matũra
palipo na kilio.
Harĩa hena kĩrĩro.
Sitaongea sana, lakini kila asubuhi wanaamka wanamuuliza Mungu, Ngai ũgatũruta gũkũ?
Ndikwaria mũno, no rũcinĩ rũcinĩ gũkĩra Mungu utatutoa hapa lini?
Natangaza kuanzia sasa, safari ya Jehova ya kukuondoa kila mahali ambapo pamekuletea huzuni.
Ndaria kumania rĩu, rũgendo rwa Jehova rwa gũkweheria hothe harĩa hakũreheire kĩeha.
Natangaza kwa jina la Yesu, waliwaweka watatu, wanne ameingia kufanya jambo jipya katika jina la Yesu.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Maikirie andũ atatũ, wa gwĩka ũndũ mwerũ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
So the fourth man, the fourth man, and the Bible says, number 2 3, they were bound.
Mtu wa nne, mtu wa nne, maandiko yasema nambari ya pili, Walikuwa wamefungwa.
Si ni kweli?
Nĩguo.
Walitupwa wakiwa nini?
Maikirio mwaki-inĩ mohetwo.
Hallelujah.
Amen.
Walitupwa wakiwa wamefanya nini?
Maikirio mwaki-inĩ mohetwo.
Ni mfalme anasema, anasema si tuliwaweka wakiwa wamefungwa?
Mũthamaki nĩ arauga, arauga ũũ, githĩ tũtiraikirie Me marĩ ohe?
Alafu anasema they are now loose.
Akauga atĩrĩrĩ, Sasa wamefunguliwa. Amen.
Tumaikirie marĩ ohe.
Tuliwarusha wakiwa wamefungwa, Sasa wamefunguliwa.
Oh, nĩ ohore. Oh, rashara.
Yes, in the name of the Lord.
Sikia, nĩ ohore. Mũndũ ũyũ wa kana rĩ, okire wĩra.
Wamefunguliwa. Huyu mtu wa nne Alikuja kazi.
Kĩndũ kĩa mbere, amewafungua.
Ya kwanza Nĩ amohorete.
Hawa si wafungwa tena. Natangaza kwa jina la Yesu, kile ambacho kilikufunga kinakataza uendelee, kimekufunga kwa magonjwa, kimekufunga kwa moto.
Matiohetwo rĩngĩ. Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa gĩothe kĩakũhe Ĩkagiria ũthiĩ. Gĩgakuoha mĩrimũ-inĩ. Gĩgakuoha mwaki-inĩ.
Huyu mtu wa nne, huyu mtu wa nne anakufungua sasa.
Ũyũ mũndũ wa kana, ũyũ mũndũ wa kana Nĩarakuohora rĩu.
Wale waliokufunga, natangaza leo unafunguliwa.
Arĩa marakuohete, ndaria ũmũthĩ, Nĩ ũrohorwo.
Ũyũ nĩ mũthenya waku wa kuohorwo.
Hii ni siku yako ya kufunguliwa. Amen.
Unajua unajulikanaga.
Nĩ ũĩ Nĩ ũmenyekanaga.
By the way, kuna watu wanajua hawezi kupita hapo, Hata wakiona ukiendelea, wako na ceiling yako,
Kwa kusema kũrĩ andũ moĩ matingĩhĩtũka haha. Ndũngĩhĩtũka. Ona mwana ũgĩthiĩ na mbere, mena ceiling yaku.
Wanajua, Wanajua hii familia haiwezi pita hapo.
Nĩ moĩ. Moĩ famĩlĩ ĩno Ndĩngĩkĩra hau.
They are bound.
Wamefungwa.
Wanajua because they have stories of your life.
Nĩ moĩ kwa sababu wana hadithi Ya maisha yao yako.
They know.
Wajua.
Ndio walikufunga.
Nĩo makuohire.
Ndio maana unasikia wakisema, si ni sisi tumewafunga, si ni sisi tumewafunga, si tumewaweka kwa moto wakiwa wamefungwa?
Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, githĩ ti ithuĩ tũmohire? Githĩ ti ithuĩ tũmohire? Githĩ tũtimaikirie mwaki-inĩ?
Si ni sisi tumewafunga kwa mikono yetu wenyewe?
Mohetwo. Githĩ ti ithuĩ tũmohire? Na moko maitũ ithuĩ ene?
Kwa nini wanatembea kama watu hawajafungwa?
Gwĩtĩkia. Mara Ndaria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa makuohire nĩmekuona ũgĩthiĩ Na magũrũ maku.
Natangaza leo katika jina la Yesu, waliokufunga wataona ukitembea kwa miguu yako. Haleluya!
Yes. Hallelujah.
Wale walisema hautapita, natangaza leo watakuona the other side of the grace of God.
Arĩa maugire ndũngĩhĩtũka, ndaria ũmũthĩ, nĩmegũkuona kwa kiwango kingine Kwa neema ya Bwana.
Tondũ nĩmakũigĩire kiwango.
Kwa sababu amekuwekea.
Ndatangaza ũmũthĩ, it is your season to overcome every kiwango ambacho amekuwekea.
Natangaza leo, ni majira yako kushinda kila kiwango kĩrĩa gĩothe makũigĩire.
Nasema hivi, kila kiwango cha yeyote aliyekufunga Kuanzia leo unavuka.
Ndĩrauga ũũ, mũigana o wothe Woria wothe wakuohire kuma ũmũthĩ We nĩ ũrarũga.
Kuanzia leo, wale ambao wamelala na wametulia, maana walikufunga ya kwamba hauwezi enda mahali popote.
Kuma ũmũthĩ arĩa makomete na nĩ mahoreire nĩ tondũ nĩ makuohire atĩ ndũngĩthiĩ handũ o hothe.
Tangaza leo, unavuka kiwango
Ndaria ũmũthĩ nĩ ũrarũga kĩwango harĩa makũigire nĩ ũramomora Kila kizuizi.
mahali walikuweka, tunabomoa every ceiling. Si walikuwa wamefungwa?
Githĩ matiohetwo?
Oh Jehova, githĩ matiumohe?
Yes, Lord. Si walikuwa wamefungwa?
Karĩ kĩ maraceracera?
Kwa nini wanatembea tembea?
Ndatangatha ũmũthĩ roho wa Ngai wa gũceracera kũrĩ arĩa marohetwo mambĩrĩrie gũcera.
Natangaza leo. Naomba Mungu Waanze kutembea.
It was an observation of the king.
Ilikuwa ni kuangalia tu Kwa mfalme.
Anasema si tumewafunga, kwa nini wanatembea tembea?
Akauga githĩ tũtimo Erĩ nĩ maraceracera.
Watu waliofunguliwa, waliofungwa hawawezi kutembea tembea.
Andũ mararĩ ohe Andũ ohe matingĩcera.
Natangaza leo, kuanzia sasa haujafungwa.
Ndaria ũmũthĩ kumania rĩu Ndũrĩ muohe.
Enda kwa hatima yako, enda kwa hatima yako, enda kwa hatima yako, enda kwa hatima yako.
Thiĩ ũkinyanĩru-inĩ waku. Thiĩ ũkinyanĩru-inĩ waku. Thiĩ ũkinyanĩru-inĩ waku. Thiĩ ũkinyanĩru-inĩ waku.
Wale waliokufunga kupitia majina yako, tunatangaza leo unafunguliwa katika jina la Yesu.
Arĩa makuohire kũgerera marĩtwa maku nĩ twatangatha nĩ ũrohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Waliokufunga kupitia kwa damu ambayo umezaliwa ndani yake, tunatangaza leo tunakufungua katika jina la Yesu.
Arĩa makuohire kũgerera thakame ĩrĩa tũciarĩtwo nĩ tũraria ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Waliokufunga kwa sababu ya mambo uliyoyatenda, tunatangaza leo neema ya Jehova ukafunguliwe.
Arĩa makuohire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wekire nĩ tũraria ũmũthĩ Nĩ ũkũhohorwo.
I declare today you are loose.
Umefunguliwa.
You are loose.
Umefunguliwa.
You are loose.
Umefunguliwa.
You are loose.
Umefunguliwa.
Financially, in the areas of health, in your marriage,
Kifedha, katika afya, katika ndoa Umefunguliwa.
you are loose. Uko huru.
Wĩ muohore.
By the way, wĩ muohore.
Umefunguliwa.
Oh, Ngai arogũteithia wĩtĩkĩre.
Saidia uamini.
Wĩ muohore.
Wewe umefunguliwa.
Wĩ muohore.
Nimefunguliwa.
Ithe wa jamani, wĩ muohore. Wĩ muohore.
Umefunguliwa. Umefunguliwa.
Wĩ muohore.
Umefunguliwa.
Enter to your destiny.
Ingia kwenye hatima yako.
You are loose.
Umefunguliwa.
The king said, we bound them.
Mfalme akasema, Tuliwafunga.
We bound them.
Tuliwafunga.
I declare to them, yes, they bound us.
Natangaza kwa Kama vile wale waliotufunga.
Yes, they bound us.
Wale waliotufunga.
Ni kweli walitufunga.
Nĩma nĩ matuohire.
Ni kweli walitufunga.
Nĩma nĩ matuohire.
Lakini tumewekwa huru.
No nĩ tuohoretwo.
Tumewachiliwa.
Nĩ tũrekereirio.
Sababu huyu wa nne, huyu wa kana, our deliverer.
Nĩ tondũ ũyũ wa kana. Huyu wa nne. Mkombozi wetu.
Number one thing that he does is to set the captives free.
La kwanza ni kuweka waliofungwa Huru.
Gũtirĩ, let me say this.
Niseme haya.
Haijalishi umezaliwa wapi.
Gũtiramakania ũciarĩtwo kũ.
I declare by the Spirit of God, no matter what they said, you are coming out.
Natangaza kwa Roho wa Mungu. Haijalishi walivyosema, Unatokea. Oh yes.
You are coming out.
Unatokea.
Because he will.
Kwa sababu
Yes. Because he will.
Atatenda.
He will.
Atatenda.
Not only that he is able, he is not doing it because he is able.
Si kwa si ya kwamba ati anaweza.
He is doing it because his ability is at work.
Anafanya kwa sababu uweza wake uko kazini.
Hallelujah.
Amen.
If he will, you are loose.
Iwapo anaweza, Umefunguliwa.
Hallelujah.
Amen.
Number three, he says.
La tatu anasema.
Number three, he says, they were cast down.
La tatu asema, Walikuwa wamerushwa kule chini.
Wakashikwa, wakatupwa, Wakawekwa chini.
Makinyitwo magĩikio. Magĩikio o kũrĩa gĩtĩna-inĩ.
They were cast down because they were bound and they had no power or help.
Walikuwa wameshushwa kilindini. Kwa sababu walifungwa na hawana nguvu wala msaada.
So walishikwa, wakatupwa, wakawekwa chini.
Makinyitwo, magĩikio, Magĩikio o kũu thĩ.
Mfalme anapowatazama anasema aje?
Mũthamaki rĩrĩa marorire Akauga atĩrĩrĩ,
Githĩ matikũhũrithanĩtio thĩ?
Si walikuwa wamerushwa mpaka chini?
I see them walking.
Ninawaona wakitembea.
I see them walking.
Ninawaona wakitembea.
Ndona magĩtwara.
Ninaona wakijipeleka.
Andũ mekũhũrithĩtio.
Watu walikuwa wameshushwa chini.
Andũ watu walikuwa wamewekwa. I see them walking.
Ninawaona wakitembea.
I declare in the name of Jesus, anything that had cast you down, anything that has cast you down, anything that has cast you down, you must now rise up and start walking.
Natangaza kwa jina la Yesu, chochote kimekurusha chini, chochote kimekurusha chini, chochote kimekurusha chini, lazima sasa uinuke na uanze kutembea kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, resume your mobility.
Kwa sababu na
Arahũka wambĩrĩrie gũthiĩ rĩngĩ.
Inuka uanze kutembea.
Arise and walk.
Inuka na utembee.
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 Financially, arise and walk.
Kifedha, inuka na utembee.
Health-wise, arise and walk.
Kiafya, inuka na utembee.
Katika ndoa, arise and walk.
Thĩinĩ wa kĩhiko, inuka na utembee. Repashelando bagandu.
Hallelujah.
Yes.
Ati walikuwaje umeketi chini?
Atĩ magũikirie ũikarĩte thĩ, atĩ nĩ ũgũithĩtio kĩbiacara, ũyũ nĩ mũthiru,
Ati umeangushwa kibiashara? Ati huyu amekwisha. Tumemwacha akiwa?
tũmũtigire thĩ,
Eh? Wamekuacha wapi?
magũtigire kũ?
Chini.
Thĩ.
Nakwambia kwa jina la Yesu.
Ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, megũgũkora ũgĩcera, megũgũkora ũgĩcera.
Watakukuta ukitembea. Watakukuta ukitembea. Walisema wamemaliza kazi ya kukuweka chini.
Maugĩte nĩ marĩkĩtie wĩra, magagũikia o kũrĩa thĩ.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩmekũhingũra maitho mao, wakukuta ukijipeleka.
Watafungua macho yao. Magũkore ũgĩtwara. Hallelujah.
Amen.
Walisema hauwezi.
Maugire ndũngĩhota, magagũikia kũrĩa thĩ.
Wakakuweka chini. Arise and walk.
Inuka na utembee.
I declare the grace of God. And I declare upon your life.
Natangaza neema ya Mungu, natangaza juu ya maisha yako.
Arise.
Inuka na utembee in the name of Jesus.
Arise and walk.
Inuka na utembee.
Mfalme anasema, adwa si hao watu walikuwa wametupwa chini.
Mũthamaki akauga ũũ, githĩ andũ aya matiraikĩtio o kũrĩa thĩ biũ?
I see them walking.
Ninawaona wakitembea.
I declare they will see you walking.
Natangaza watakuona ukitembea, watakuona ukitembea.
They will see you walking. Utatembea tena financially.
Nĩ ũgũcera rĩngĩ kĩmbia, nĩ ũgũcera rĩngĩ kĩmbia, nĩ ũgũcera rĩngĩ kĩũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgũcera rĩngĩ.
Utatembea tena kifedha. Utatembea tena kiafya. Kindoa utatembea tena. Whatever that has been cast down, I declare right now, it must arise
Wale walioshushwa chini, natangaza sasa, lazima wainuke
and walk.
na utembee.
And he says, as he finishes, anapomaliza, anasema kwamba they were cast down.
Na anasema ninapomalizia, akĩrĩkĩrĩria rĩ, arauga atĩrĩrĩ, walikuwa wameshushwa chini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then number four, anasema they were cast into the furnace by force.
La nne anasema walikuwa wametupwa kwenye tanuru la moto kwa nguvu.
Si unajua it was by force.
Ilikuwa ni kwa nguvu.
Huh? They were forced into that problem.
Walisukumwa kwa hiyo shida.
Makoshi tata.
Yes.
They were forced into that problem. They were forced into that problem.
Walisukumwa kwenye hiyo shida. Walisukumwa kwenye hiyo shida.
But Biblia inasema when the king called, they walked out at their own will.
Maandiko makauga wakati mfalme aliitana, wakatoka nje kwa uhiari wao,
Maumire magĩtonya mwaki-inĩ nĩ kũrundĩkanio, walitupwa.
wakirushwa kwenye moto, wakiwa kwenye moto walirushwa,
They were forced, they were forced by their enemies into their fire.
walirushwa na maadui wao kwenye moto.
When they are coming out,
Wakati walikuwa wakitokea wali.
they are walking. I declare in the name of Jesus, you are walking out.
Natangaza kwa jina la Yesu, Unatembea, unatokea, unatokea.
Walking out. Walking out. When the king saw what has happened,
Wakati mfalme aliona vile inavyotendeka, amen, akasema
hallelujah, he said, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High,
Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, kujeni.
come. Come.
Kujeni.
And they walked out of the fire.
Na wakatembea kutoka kwenye moto.
But did you know the fourth man never came to the king?
Je, wajua mtu wa nne hakukuja kwa mfalme?
The fourth man, wakati mfalme aliitana, as long as you are in the fire,
Mtu wa nne rĩrĩa mũthamaki etanire, iwapo tu uko katika moto, mtu wa nne ako pamoja nawe.
the fourth man is with you. Ukitolewa tu kwa moto, anarudi mahali pake, anangojea siku ingine wajaribu kucheza na wewe, wajaribu tu kucheza na wewe.
Warutwo mwaki-inĩ, agacoka harĩa hake, ageterera mũthenya ũngĩ. Mageria gũthaka nawe, mageria gũthaka nawe.
The fourth man went back to his position.
Mtu wa nne anarudi mahali pake.
Na Shadraka, Meshaki na Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego, maandĩko makauga, ũgĩthoma maandĩko mũthamaki akamera, kujeni hapa.
Na Biblia inasema, ukisoma mfalme anawaambia come here. Hapo here, it is in the presence of king.
Hapa, hapa ni uweponi pa mfalme.
Na wakati walikuwa wanapelekwa kwa moto, they were not in the presence of the king.
Na rĩrĩa matwaragwo mwaki-inĩ, hawakuwa katika uwepo wake mfalme, walikuwa pale gerezani.
They were in custody. So when the king called them, aliwaita kwa uwepo wake ili aweke a new mandate.
Wakati mfalme aliwaita, ametire harĩa arĩ nĩgetha aige ũndũ mwerũ.
I declare today, may the power of God, I declare from the fire to the palace, from the fire to the palace.
Natangaza kwako leo na nguvu za Mungu, natangaza kutoka kwa moto, kutoka kwa ikulu, kutoka kwa moto na kuenenda kwa ikulu.
Let us use the example of our brother.
Wacha nitumie mfano wa ndugu yetu.
I am withholding myself so much.
Nimeshikilia sana.
From the fire to the palace.
Kutoka kwa moto mpaka kwa ikuru.
Our brother now, he is not in the fire.
Ndugu yetu sasa hayuko kwenye moto.
Na unajua unaweza tolewa kwa moto na uwekwe hapo nje karibu na moto.
No ũrutwo mwaki-inĩ na ũigwo hau nja hakuhĩ na mwaki.
Biblia inasema shetani alipomjaribu Yesu
Maandĩko makauga shaitani nĩageririe Jesu na agĩtorio,
na akashindwa, alimwachilia angojee muda mwingine, waiting for an opportune time.
amũrekereirie eterere ihinda rĩngĩ, Angoje nafasi ingine.
So he was somewhere waiting for another opportunity.
Alikuwa mahali akigojea nafasi ingine itokee.
I declare in the name of Jesus, as you come from the fire, the devil will not find another opportunity to put you back again from the fire to the palace, from the fire to the palace.
Natangaza kwa jina la Yesu, unapotoka kwenye moto na shetani hatapata nafasi nyingine kuja tena kutoka kwa moto kwenye ikulu, kutoka kwa moto na mpaka ikulu.
Na unajua ikulu sio ile ya rais tu.
Na ni ũyũ kũrĩa palace To ya rais.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, God can take you to a palace.
Edo. Mungu anakupeleka kwenye ikulu.
Ngai no akũrathime financially, wĩikare mũrũnyũ wĩ State House.
Mungu anaweza kubariki ukae Mũrũnyũ Ukiwa State House, ukiwa kwenye ikulu.
Mungu anaweza kukubariki ukae baraka kwa State House.
Ngai no akũrathime uikare baraka Lakini kwenye ikulu.
I declare in the name of Jesus, as you come out of that fire, you are heading to your place in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, unapotoka kwa moto unaijia mahali pako kwa jina la Yesu.
So the Lord is coming.
Bwana anakuja, atatenda.
He will do it. So we cannot dwell in his ability.
Hatutaishi kwenye uwezo wake tu,
We are now go to another level.
Tutaenenda kiwango kingine.
We are waiting.
Tunagojea, tunagojea.
We are waiting. Let me say this as I finish.
Niseme hii nikimalizia, o ũmwe witũ ena mũthenya wa Mwathani.
Kila mmoja wetu ana siku ya Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu, kila mmoja wetu mandagũthaitha ĩtĩkĩra mũthenya ũyũ wĩna mũthenya wa Ngai ũrĩa agoka usherehekewe.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o ũmwe o ũmwe witũ, kubali siku hii, uko na siku ya Mungu ambayo atakuja ukenererwo.
You have a day. Hata madhabahu haya yana siku ya Bwana ambayo Bwana atatembea, watu wengi washangae.
Ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwĩna mũthenya wa Ngai ũrĩa Ngai egũcera andũ aingĩ magege.
I declare today, the Lord will do it.
Natangaza leo, Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda,
The Lord will do it. The Lord will do it. He will build our cathedral. The Lord will do it.
Atajenga cathedral yetu.
The Lord will do it.
Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda.
The Lord will do it. The Lord will do it. The Lord will do it.
Yes, Bwana atatenda.
The Lord will do it. Watu wa Mungu, Mungu atatenda.
Andũ a Ngai, Ngai nĩegwĩka, nĩekũhingia, Ngai nĩegũkinyanĩria.
Mungu atatenda. Na tunatoka hapa tukiwa na imani hata kwa maisha yetu kuanzia siku ya leo, hatuko tu kwa uwezo wa Bwana, tuko kwa utendaji wake.
Na tũkuma gũkũ twĩna wĩtĩkio ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ thĩinĩ wa ũhoti tu wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa ũhingia wa Ngai.
We are in another level.
Tuko kiwango kingine.
And as from now, I declare, anytime from now,
Na kuanzia leo natangaza, wakati wowote kuanzia sasa, chochote chaweza tendeka.
something can happen. I declare now, anytime from now, Hallelujah!
Natangaza sasa, wakati wowote kuanzia sasa. Amen.
Anytime from
Wakati wote kuanzia sasa,
utakutana na ushuhuda wako, utakutana na muujiza wako.
nĩũgũcemania na ũira waku, nĩũgũcemania na kĩama gĩaku.
Mimi nakuambia mbele za Baba wa mbinguni, anytime from now, Mama Steve, anytime from now, anytime from now, Baba Mbugua, ma nĩũgũcemania na Ngai kwa njia isiyo ya kawaida, na atabadilisha maisha na watu wataona.
Niĩ ndakwĩra ũguo mbere ya Ithe witũ wa igũrũ, wakati wowote kuanzia sasa, wakati wote kuanzia sasa, wakati wowote kuanzia sasa, utakutana na Mungu na njĩra ĩtarĩ ya mũtugo, na nĩekũgarũra mũtũrĩre na andũ nĩmekuona.
Inamisha uso wako, mwambie Bwana, ninakutarajia, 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 ninajua unaweza, lakini ninatangaza wewe utatenda.
Inamia ũthiũ waku, ĩra Mwathani ndĩrakwĩrĩgĩrĩra, nĩ ndĩrakwĩrĩgĩrĩra, nĩ ndĩrakwĩrĩgĩrĩra, nĩ njũĩ nĩ ũhotaga, no nĩ ndĩraria We nĩ ũgwĩka, utatenda, utafanya, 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 utafanya.
You will do it. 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 Yes, Lord.
Yeah.
In my life, will do it.
Katika maisha yangu utatenda, katika jamii yangu utatenda, katika kanisa hili utatenda.
In my family, you will do it. In our church, you will do it. I believe.
Naamini na nakiri, Nimekungojea.
I confess. I wait upon you. Mwambie Bwana ninakubali. Mwambie Bwana ninakubali.
Nĩnjĩtĩkĩrĩte.
Bwana ninakubali.
Mwathani njĩtĩkĩrĩte, Mwathani njĩtĩkĩrĩte, nĩma nĩ ũhotaga, no nĩ ndĩraria, nĩ njũĩ Bwana najua Mungu unakuja, unatenda jambo.
Bwana ninakubali. Ni kweli unaweza, lakini natangaza, ninajua Mwathani nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũka, nĩ ũgwĩka ũndũ. Mwathani nĩ njũĩ, ndatangatha ũmũthĩ, nĩma nĩ njũĩ nĩ ũhotaga, no ndatangatha ona nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka.
Mungu najua, natangaza leo, najua ya kwamba unaweza, lakini natangaza na ninajua utatenda, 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 utanikomboa, utaniweka Repashalada rekanelando bozeria.
You will do it. You will do it. You will deliver. You will bless. Oh, Maseti Piasakote. Yes, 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 yes.
Jehova, ninaamini na ninajua utatenda maishani mwangu.
Lord, you will do it. You will do it. You will do it. You will do it.
Baba, una uwezo wa kutenda na ninatazamia wewe.
I am waiting for that day. Yes, the day of my deliverance. Yes, oh God, I know you will do it.
Ninaamini na ninakiri ya kwamba unaweza na unatenda.
Yes, you are able. But I declare, I believe you will do it.
Unaweza Baba kunitendea katika maeneo ya kiroho, maeneo ya kihuduma, maeneo ya kijamii.
You will do it.
Repashalade bazelia. Jehova ni wega.
Wapendwa, Mungu anaweza hata kuokoa.
Ngai nĩahotaga nginya kũhonokania.
Are you in our midst and you are not born again?
Uko miongoni mwetu na hujazaliwa mara ya pili na unaendelea kusema najua Mungu anaweza.
And you have continued to say, I know God is able. I have come to tell you today, this is the day when the Lord will deliver you into the land of captivity, into the empire of sin.
Nimekuja nikwambie leo, hii ndiyo siku ambayo Bwana atakukomboa katika nchi ya utumwa na katika kifungo cha dhambi.
I declare in the name of Jesus, if you are in our midst and you are not born again, there is the grace of God that deliver people from the kingdom of darkness into the kingdom of light.
Natangaza kwa jina la Yesu, iwapo uko miongoni mwetu na hujazaliwa mara ya pili, ninaachilia neema ya Bwana ambayo inaokomboa watu kutokana na ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru.
Are you there?
Uko hapo
And you're not born again.
na hujazaliwa mara ya pili na unasema mchungaji, hii ndiyo siku yangu na siku ya ukombozi.
And you're saying, Pastor, this is my day, my day of deliverance. God will do it.
Mungu utatenda, anaweza, anatenda.
He is able, he will do it. Are you in our midst?
Uko miongoni mwetu, simama na miguu yako, njoo madhabahuni, pokea wokovu.
Stand on your feet. Come to the altar. Receive salvation. It is the day that the Lord has made,
Hii ndiyo siku Bwana ameifanya, siku ambayo imekubalika, siku ya wokovu.
the acceptable time, the day of salvation. Are you there?
Uko hapo, hujazaliwa mara ya pili.
You are not born again. This is your day.
Hii ni siku yako.
What are you waiting?
Umegojea nini?
Come.
Njoo. Oh yes.
Yes, Father, we thank you.
Baba wetu, tunakushukuru, tunakubariki.
We bless you. This is our word.
Hili ni neno letu,
That though you have been speaking to us
hata ingawa umekuwa ukinena nasi
and saying that you are our God and you are able,
na umesema wewe ni Mungu na unaweza.
we now declare that you will do it.
Sasa twatangaza unatenda.
You will use your power to deliver us from the schemes of the enemy.
Utatumia nguvu zako kutukomboa kutokana na mipango ya adui.
Father, we declare, we believe
Baba, twatangaza tuamini,
that because you have power, you will come on our behalf.
kwa sababu una nguvu, utakuja kwa niaba yetu, utapigana vita vyetu, utatukomboa Bwana kutokana na kila aibu, kwa jina la Yesu.
You will fight our battles. You will deliver us, Lord, from every shame. In the name of Jesus, Lord, we are waiting.
Baba, tumegojea, tunajua unakuja.
We know you are coming. Thank you for that day that you shall appear like the fourth man.
Asante kwa siku hiyo ambayo utaonekana kama mtu wa nne.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
And those that have bound us,
Na wale ambao wametufunga watatuona tukitembea, wale wameturusha chini watatuona tumesimama,
they will see us walking. Those that have cast us down, they will see us standing. Those that have thrown us into the fire,
wale wametuweka kwenye moto watatuona tukitokea kwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu.
they will see us coming out. For God, you are together with us. In the name of Jesus. Therefore, we receive your grace.
Hivyo twapokea neema yako, neema ya utendaji wako, tuna neema ya uwezo wako.
The grace of your doing. We have the grace of your ability. Therefore, we receive the grace of your doing.
Hivyo twapokea neema wa utendaji wako, kila mtu binafsi, kila familia, na juu ya madhabahu haya kuanzia leo twapokea neema yako ya kutenda kwako kwa jina la Yesu.
Every individual, every family, and upon this altar, as from today, we receive your grace of your actions. In the name of Jesus. We thank you, Lord, today, because your presence will manifest in every area of our lives.
Tunakushukuru Bwana leo kwa sababu uwepo wako utadhihirika kwa kila maeneo ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Therefore, we are waiting and we declare, Lord, we know you will do it in your level, in your power, in the name of Jesus.
Hivyo twakugojea na twatangaza, Bwana, twajua utatenda kwa kiwango chako, kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu.
You are our God and you are able, and we know you will do it in your own power and your own time.
Wewe ni Mungu wetu na unaweza, na twajua unatenda kwa nguvu zako na kwa wakati wako, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are waiting for that day, the day of our deliverance, for the grace of deliverance is upon us.
Tumegojea, twangojea siku hii, siku ya ukombozi wetu, kwa kuwa neema ya ukombozi iko juu yetu kuanzia leo, kwa jina la Yesu twakushukuru.
As from today, in the name of Jesus, we thank you that when these Hebrew people spoke,
Kama vile hawa Waebrania walivyonena,
and Lord, after they spoke, you entered into the work.
Na baada ya kunena uliingia katika kazi.
We have spoken.
Tumenena, hivyo Bwana kuja
Therefore, Lord, come and do it on our behalf.
na utende kwa niaba yetu.
We thank you.
Tunakushukuru.
It shall not be delayed.
Haitakawia.
And as you come, it shall be permanent.
Unapokuja itakuwa ni ya umilele kwa jina.
In the name of Jesus. Therefore, we thank you and we bless you.
Hivyo twakushukuru na twakubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Holy Spirit.
Now listen. From today,
Kuanzia leo
anything good can happen. Something will happen.
jambo nzuri litatendeka.
I am saying from today,
Nasema kuanzia leo
Mungu atakutembelea kwa njia ambayo hujawahi kuona.
Ngai agũgũcerera na njĩra ũtarĩ wona.
I declare signs and wonders
Natangaza ishara na miujiza Katika siku ya leo.
in your life from today. Miujiza utakayoiona
Ciama iria ũkuona
hujawahi kufikiria.
ndũrĩ waciĩciria.
The Lord will appear.
Mungu ataonekana.
Prepare yourself again, I say, to hold billions.
Jitayarishe tena, nasema kushika millions.
Prepare yourself again, I say,
Jitayarishe tena, nasema kuwa afya.
to be healthy. Prepare yourself again, I say,
Jitayarishe tena, nasema
to live in a good and a better marriage.
utaishi nzuri na ndoa iliyo njema.
Prepare yourself, I say again, to see your children living the way you want.
Jitayarishe, nasema tena kuona watoto wako wakiishi vile unavyotaka. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, the grace of God,
Kwa jina la Yesu. Neema yake Mungu
not only of ability,
si tu katika uwezo, lakini neema ya utendaji.
but the grace of doing. Unajua Mungu is forever able.
Ngai ahotaga tene na tene.
He is forever,
Yeye anaweza milele na milele, lakini anatenda kwa wakati wake.
but he is doing in his time. He is not forever doing.
Hatendi milele na milele.
Huh? He is forever able,
Amen. Anaweza milele na milele, lakini hatendi kila mpaka ruhusu neema.
but he is not doing every time. Until he allows the grace. Natangaza hii ndio neema yetu.
Ndaria ũyũ nĩguo ũtugi witũ.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, utaona Mungu.
Ndio kuona Ngai. Mimi nakwambia utaona Mungu kwa njia isiyo ya kawaida.
Ndĩrakwĩra ũguo, nĩ ũkuona Ngai na njĩra ĩtarĩ ya mũtugo.
Mimi nasema hivi,
Ndĩrauga ũũ,
ile speed Mungu atatuachilia ya kujenga hii kanisa
speed ĩrĩa Ngai agũtũrekeria ya gwaka cathedral ti ya kawaida.
sio ya kawaida. Mimi nakwambia God will send help from Zion.
Ndĩrakwĩra ũguo, Mungu atatoka Zayuni. Ndio
Wale wanangojea miaka 10.
arĩa mareterera mĩaka 10, hakuna kitu kama hiyo. Ndio.
Mungu tayari ameweka pesa zake.
Ngai nĩaigĩte mbia ciake, etereire ũmũthĩ arekererie ũtugi wa gwĩka.
Alingojea leo aachilie neema ya kutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
As from today, you will see a grace that shall be upon your life.
Kuanzia leo utaona neema itakuwa juu ya maisha yako, utaona mawazo mapya.
You will see ideas. Utaona watu waki like 3 days ago I was called somewhere.
Kama siku tatu zilizoisha niliitwa mahali, mtu akaniita akaniambia,
Somebody called me and he told me, mimi ni PA wa fulani.
niĩ ndĩ PA wa mũndũ mũna
I wish you come into our meeting.
na tamani uje kwenye mkutano wetu.
Nikamuuliza, how do you know me?
Ndĩramũria ũnjũĩ atĩa?
Akaniambia tumepewa ripoti yako.
Akĩnjĩra tũrĩ ahe ndũmĩrĩri yaku, we ndiwe mtu ambaye tunayetaka.
And you are the right man we want. And I went to a high profile meeting.
Na nikaenda mikutano ya kiwango cha juu,
And for the first time I sat at the same table with our MP.
na wakati wa kwanza nikakaa mezani moja na wa
And we were speaking one on one.
na tukaongea moja kwa moja, na nikamwambia
And I told her what I want. Not because he is God.
kwa sababu alini ti atĩ nĩ tondũ we nĩ
Sio kwamba yeye ni Mungu. But the Lord will make a way. Tell your neighbor, the Lord will make a way.
Mungu atatengeneza njia.
I remember what my wife told me.
Nakumbuka vile mke wangu aliniambia,
Acio nĩmekũhũthĩrwo gwaka kanitha.
wao watatumiwa kujenga kanisa,
Wakati tu nilimwambia akaniambia acio nĩmegwaka kanitha.
wao watatumiwa kujenga kanisa.
For the first time.
Mara ya kwanza
Na sio campaign, campaign hakuna.
kuna kampeni
And I was among very few.
na
Nilikuwa miongoni mwa wachache. By the way, mimi nishawahi kwenda kwa mikutano ya kuitwa. Na nikajiuliza kwa nini nilienda. We were thousand and thousand of people.
na ngeyũria
Na mimi nikamwambia unaniita kwa mkutano wa kampeni, akaniambia hapana, uko na watu kiwango gani?
kwĩna andũ maigana?
Akaniambia hapana, wale wameitwa ni wachache sana.
Kuwakilisha maeneo fulani. Kuja tu. Mwambie jirani wakati umefika. Wale walifikiria sisi ni loko. Ati sisi ni watu wa mashinani.
Sisi ni watu wa pale mashinani.
Oh, mtaanza kutuona maeneo mengine, mwanze kushanga ati tarora pastor, tarora pastor.
Nĩ mũkwambĩrĩria gũtuona kũndũ kũngĩ. Ona mchungaji, ona mchungaji.
Marugamĩte no ũrĩa menake.
Ni nani waliye naye?
I want to tell you from now, the grace of God of doing is upon our lives.
Nataka niwaambie kutoka sasa, neema ya Bwana ya utendaji iko juu ya maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
Tutakuona mahali watu watashangaa.
Nĩ tũgũkuona handũ andũ magege, katika mahali pa watu wakuu.
In high profile places. Na kuna maeneo unaendaga, sikia, na hauwezi toka mkono mtupu.
Na kwĩna kũndũ ũthiaga, thikĩrĩria, na ndũngiuma moko matheri.
Kwani ninasema ni kuna kitu nilipewa? Sisemi hivyo.
Mũrauga gwĩ kĩndũ ndĩraheirwo, ndirauga ũguo, ndĩrauga atĩrĩrĩ, gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ na ndũngĩka atĩa.
Ninasema kuna maeneo unaendaga na huwezi fanya nini? Sisemi kuna kitu nilipata.
Ndirauga kwĩna kĩndũ ndĩronire, ndĩrauga ũũ,
Ninasema hivi, kuna maeneo unaendaga na hauwezi kutoka.
gwĩ kũndũ ũthiaga na ndũngiuma moko matheri.
Hayo ndio maeneo ninakuombea.
Kũu nĩkuo ndĩrakũhoera gũtware kũndũ na ndũkaume moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mungu akupeleke mahali na usitoke mikono mitupu katika jina la Yesu. Kwa sababu tuna, by the way, huu ni wakati wetu wa kuhitaji pesa.
Kwa kusema maya nĩ mahinda maitũ ma kũbatara mbia.
Wapendwa, we are seriously in need of money.
Tunamaanisha tunahitaji pesa, tunamaanisha kwĩna hĩndĩ twabataraga mbia, no ti ta rĩu.
Seriously. Kuna wakati tulihitaji pesa, lakini sio kama sasa.
Yes,
So kila mlango wa pesa ambao ni mlango wa Jehova, Ngai atuhingũrĩre.
mũrango o wothe wa mbia, mũrango wa mwathani witũ wafungue.
Watu wengine wakuite tu na wakwambie twagwĩtai, ona tũtirĩ na maũndũ maingĩ.
Andũ angĩ magwĩte na wakwambie tumekuita, hata hatuna mambo mengi, shika.
Ke
Amen.
nimalize nikisema hivi, kuna mahali unaendaga na hauwezi kutoka.
Ndeki yugo gwĩ kũndũ ũthiaga na ndũngiuma moko matheri.
Vile unatoka Mungu anajua, lakini huwezi kutoka.
Ũrĩa uma ũngiuma Ngai nĩwe ũĩ, no ndũngiuma moko matheri.
Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akushikanishe na watu.
Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai akũnyitithania na andũ.
Hiyo kagrupu ambayo unashikanaga na wao na ile unatoka nayo ni hasara.
Gakurubu gakurubu karĩa nako na hathara.
Ate wacemania na andũ wageria gũtara mbeca ciaku, ũgũrĩte mandathi, ũkagũra cai, ũkamagũrĩra ranji, ũkamagũrĩra kĩ, wathiĩ kũrora mathabu ũkona wĩna minus 3000.
Umenunua mandazi, umenunua chai, umenunulia lunch,
Hĩndĩ ciothe wacemania na andũ, I declare in the name of Jesus, umeanza kukutana na watu, ukiwaondokea unakuta plus plus plus.
umekosa. Natangaza kwa jina la Yesu, ũgũcemania na andũ mũgĩtigana ũgakora nĩ kuongerera, nĩ kuongerera. Ndio
Mungu apunguze watumizi,
Ngai anyihanyihie ahũthĩri. Amen.
akuongezee wanaokupatia.
Ongerere arĩa megũkũhe.
Oh, na kuombea Mungu akupunguzie matumizi,
Ndakũhoera Ngai akũnyihanyihĩrie mahũthĩri,
akuongezee wale wanaokupatia na wako wako.
akuongerere arĩa megũkũhe na megwaku.
Mimi nakuombea kabla urudi kwa mfuko, warudi kwa mfuko mbele.
Ndakũhoera ũtanacoka mũhuko, macoke mũhuko mbere.
Mimi najua wewe ni mtana, ni mtana.
Nĩnjũĩ wewe ni mkarimu, wewe watu wakamrimu andũ arĩa
Wewe ni wale watu watana. Watu watana ni watu wakarimu. Watana ni neno la Hebrew language, ni lugha ya Kiebrania.
watana ni Hebrew language, nĩ lugha ya Kibirania.
Mtu mtana ni mtu mkarimu.
Mũndũ mũtana nĩ mũndũ mũtana.
Mwambie jirani yako Mungu atakutetea.
Ĩro ũcio mũriganĩtie Ngai nĩegũkwarĩrĩria
Ndatangatha wambĩrĩrie. Na unajua nyinyi shida yenu ni hii moja, ati no nginya ũrute wĩra nĩgetha ũgĩe na mbia.
ati lazima ufanye kazi ili upate pesa.
Natangaza leo utaanza kupewa.
Nĩ ũkwambĩrĩria kũheo. Oh, in the name of the Lord.
Mimi na unajua, wacha nikwambie leo, pesa za kazi yako haziwezi kukutosha.
Mbeca cia wĩra waku itingĩkũigana.
Kwani umefanya kazi miaka ngapi?
Kwani ndutĩte wĩra mĩaka igana?
Ah, bwana Mzee Ng'ethe, umefanya kazi miaka ngapi?
Amen. Ũrutĩte wĩra mĩaka igana?
40 na 40 something years.
40 na kĩndũ.
I declare one visit will overtake the 40 years.
Natangaza mtembeleo moja utapita miaka 40.
One visit.
Mtembeleo moja.
Si ndio?
Nĩguo.
Mwambie jirani sasa, tengeneza mfuko yako
Ĩro ũcio mũriganĩtie thondeka mũhuko waku na ũkorwo wĩ mwĩhokeku.
na ukuwe mwaminifu. Ha?
Ndio.
Ukuwe mwaminifu.
Ũkorwo wĩ mwĩhokeku.
Si ndio?
Ndio.
Mungu akileta uamini?
Ngai arehe wĩhokeke.
Ha?
Nĩguo.
Si tuelewane?
Tuiguane.
Sababu itaku.
Nĩ tondũ nĩ cigũka.
Itakuja kwa jina la Yesu.
Thĩinĩ wa twĩte aini marehe rwĩmbo rũmwe, Tũrute sadaka.
Wacha tuwaite waimbaji watuletee wimbo mmoja, tutoe sadaka. Na ukitoa sadaka, utoe kwa furaha, na utoe fungu la kumi, na utoe zaka zako, ukijua hivi huyu unayemtolea atakuchallenge.
Na ũkĩruta sadaka, ũrute na gĩkeno, na ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na ũrute mĩhothi yaku, ũkĩmenyaga ũũ, ũyũ ũrarutĩra Atakuchanga moto.
Hakika This season, unajua tumekuwa tukisema anaweza, sasa tumekuja kusema atate.
Nĩma. Majira haya, nĩ tũkoretwo tũkiuga nĩahotaga, Rĩu nĩ tũkĩte kuga nĩahotaga.
God bless you.
Bwana wabariki.
Thank you, Jesus.